Good to be back.
Nimefurahi kurudi.
I enjoy being here.
Mimi nafurahi sana nikiwa hapa.
I might have to move into Naja's house when it's built.
Nikishamaliza nyumba yangu mimi atahamia nyumbani.
Thank you so much for your love
Asante sana kwa upendo wenu
to me,
kwangu na kwa marafiki zangu.
to my friends, and most importantly, the way you follow Jesus.
Na cha msingi zaidi ni jinsi vile mnavyomfuata Yesu.
I wish I could speak more to you in Swahili,
Natamani kama ningeweza kuongea zaidi kwa Kiswahili,
but I only know like 8 words.
lakini mimi najua tu maneno 8 tu.
Asante. So next year,
Mwakani sasa
I'm going to try to learn more than 8.
nitajifunza maneno zaidi ya hayo 8.
Britain wishes she could be here as well.
Britain angetamani kuwepo hapa leo.
She loves visiting
Anapenda kutembelea sana.
and says that this is her second home.
Na amesema huku ni nyumbani kwake, yani kwa pili.
She loves the way that you follow Jesus as well,
Anapenda jinsi mnavyompenda Yesu
and how you help her follow Jesus.
na jinsi mnavyoweza kumsaidia yeye ampende Yesu, amfuate pia.
Thank you again.
Asante sana tena.
A few months ago,
Miezi michache iliyopita
I heard the Lord speak to me,
nikamsikia Mungu akininenea
and he encouraged me
na alinitia moyo na akaniongoza kufika hapa
and led me here to do
kufanya kazi yake,
his work
kufanya kazi yake,
and to surround myself with precious fellow Christian brothers and sisters.
na niweze kuzungukwa na watu wa thamani, makaka na madada hapa.
I feel God's love today.
Ninauhisi upendo wa Mungu leo.
I feel your love today.
Ninauhisi upendo wenu leo.
And I'm returning my love to God,
Na mimi ninamrudishia upendo Mungu.
and I'm returning my love to you.
Na ninawarudishieni upendo, nawapenda pia.
I've made a lot of new friends here,
Nimetengeneza marafiki wa kutosha hapa.
good friends, family.
Marafiki wazuri kama familia kabisa.
And when we get home, we're going to practice Swahili with Daniel.
Tukirudi nyumbani tutaendelea kujifunza Kiswahili.
Because I know less words than Daniel does.
Mimi najua maneno machache kuliko yale 8 ya Daniel.
And we plan on being back next year and the year after and the year after.
Na tunatarajia kurudi mwakani na mwaka unaokuja na unaokuja na kuendelea.
Asante.
Asante sana.
Asante, asante, asante.
Amweni. Thank you for allowing us to be in your beautiful country.
Asante kwa kuturuhusu tuwepo katika nchi yenu nzuri.
We feel such love and warmth whenever we're with you.
Tunahisi kabisa upendo na kukaribishwa vile tunapokuwa karibu yenu.
And your children, we love your children.
Tunapenda watoto wenu.
They're such blessings.
Ni baraka sana kwetu.
God has blessed you all with wonderful children.
Mungu amewabariki sana na kuwa na watoto wazuri.
And God has blessed us to allow us to be here.
Na Mungu ametubariki sisi tuweze kufika tuwepo hapa.
I feel God here whenever we come.
Ninahisi uwepo wa Mungu hapa kila napokuja.
And we hope to come back soon.
Na tunatarajia kurejea mapema sana. Asante sana.
Oi.
Oho.
I'm a man of very few words.
Mimi ni mtu wa maneno machache sana.
Asante.
Asante.
Thank you very much for letting us come here.
Asante kwa kuturuhusu tufike hapa.
Your country and your people are very beautiful.
Nchi yenu na watu wake ni wazuri mno.
Wonderful people.
Ni watu wa ajabu sana.
Wonderful people of God.
Ni watu wa ajabu, watu wa Mungu.
You inspire To be better.
Mnatuvuvia tuwe bora zaidi.
And I look forward, God willing, to allow us to come back.
Na ninaangalia, nikitazamia Mungu akiruhusu tuweze turuhusu turudi tena.
Asante.